Ukajishangaa na wala ukanishangaa mimi. Kwaheri na kila la heri.
Mazishi, mazishi yangu, mazishi, mazishi yangu.
Mama, kwanza samahani kwa kuja ghafla,
Wala usijali.
lakini pia yani ingekuwa baba yupo, mimi na imani nisingeongea na wewe, lakini kwa sababu baba hayupo, itabidi tu niongee na wewe mama. Unajua sasa hivi nyumbani tumekuwa kila siku watu wakugombana, na pia kitu ambacho kimenifanya leo nimefika hapa ni kwa sababu leo imekuwa kabisa, imekuwa too much. Leo Batuli tumegombana sana. Batuli kosa gani ambayo mimi nimekosea ambalo kila siku basi tunafanya kazi ya kugombana gombana eh? Mwanao sasa hivi anadai talaka na amekuwa sasa hivi kama wimbo kila siku, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu. Sasa kiukweli mamangu mimi, yani mimi sitaki kumwacha Batuli, yani ni kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda na nampenda sana. Alafu isitoshe mama, mimi ile ndo ndoa yangu ya kwanza, alafu hata itimizi mwaka mmoja eh? Hivi kweli mama yangu mimi familia yangu itanielewa kweli? Kwa hiyo mamangu mimi ninachokuomba, kama utashindwa kuongea naye wewe, basi tafuta hata wazee wakaongee naye Batuli. Jambo analolifanya sio zuri kwa jamii. Hata nyinyi wazazi wetu nataka tuweke, tunatengeneza picha gani leo mimi na Batuli tukiachana? Sijui unanielewa mamangu?
Mimi nimekuelewa. Alikuja hapa asubuhi, amenieleza hayo hayo. Sasa ninachokuambia, hiyo talaka usimpe. Hachemshi chai, wewe chemsha chai unywe. Hakufulii, chukua nguo zako peleka kwa dobi. Unielewe hapo? Mimi najua wewe unampenda sana Batuli na furaha ya moyo wako. Na kingine kinachomsumbua, Abduli amerudi, yule mwanaume wake ambaye aliyetaka kumuoa. Hivi ndio kelele zote hizo hapo. Sasa wewe komaa, hata kwa mganga nenda.
Mazishi, mazishi yangu, mazishi, mazishi yangu.
Hey, vipi?
Safi bro. Sasa hivi
Fresh bana, ndio maana toka unatokea kule naona kama vile sura yako haina nuru. Tatizo nini? Mbona kinyonge sana? Blaza amezidiwa ni?
Hapana bro.
Nini shida?
Brother hajazidiwa. Ila kuna maneno fulani ameyaongea kidogo yananikata amani. Nikaona sio vyema niende kule kwa mpenzi wake Zinduna ili nimuelekeze. Mbaya zaidi na kule, baada ya kumkuta Zinduna nikamkuta kaka yake. Majibu ambayo amejibu kaka yake Zinduna amenifanya nami niamini kwamba kila anachokiongea kaka yuko sahihi. Kaka yake Zinduna kanijibu hoja.
Anasemaje?
Kakake Zinduna yuko tayari asikie kakaangu amekufa sasa hivi au kesho.
Mimi naamini atapona kwa sababu Mungu ndiye anayefahamu. Mtu anaweza akaumwa muda mrefu asife, na mtu akaumwa muda mfupi na akafa. Kwa hiyo mimi ninachoamini Mungu ndiye anayejua yeye mwisho wake ni nini. Kama atapona, Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Litampata lolote ambalo hatuombei, lakini tunaamini kwamba atapona. Kwa hiyo unachotakiwa kufika nyumbani Maisha sura ya tabasamu, nuru, na akikuuliza mwambie tu maneno mazuri, naamini atapona ndugu yangu. Ondoa shaka katika hilo kabisa. Sawa ndugu yangu?
Sawa bro, mimi nimekuelewa.
Sawa sawa. Basi mimi naenda hapa chini mara moja, kuna jamaa naenda kumcheki kwanza, alafu tarudi mtaani.
Basi haina shida, mimi ngoja nimuone.
Ah, tuendelea kuonana ndugu yangu.
Haya.
Ah, basi poa.
Sakina, achana na mwanangu. Ndio. Achana na mwanangu. Hivi wewe mbona king'ang'anizi sana? Hata kama uongei chochote, lakini nadhani unanisikia. Mwanangu nimemtafutia mwanamke. Nimemtafutia mchumba anayefaa kuwa mke.
Okay mama, mimi nimekosea nini? Mbona nyinyi mnapenda sana kunisakama? Na Kai kaniambia kama niachane na yeye, sijui ampata mwanamke, na wewe unakuja kunichomelea msumari mkali kwenye moyo wangu. Kwa nini lakini? Mimi mbona sijafanya kitu?
Ulivyokuwa mnafiki. Hey mama, mama mimi mimi, mama mimi mimi mimi. Yaani sauti ya upole kama mwenyewe mpole kweli. Kwanza uache kung'ang'aniza. Umenielewa? Acha kumng'ang'ania anamaanisha. Pole sana binti yangu.
Mimi naomba mnisamehe kama kuna kitu nimewakosea. Maana nyumbani wanajua kama mimi nishapata mchumba na nataka kuolewa. Wewe naye unanichanganyia mambo yako mengine. Kai naye nichanganye. Hivi mimi hujui kama mtoto wa mwanamke mwenzio au?
Kwa wewe taarifa bado hata hazijakamilika ukapeleka kwenu. Sawa, kama umepeleka vizuri, Kai si hujampeleka, utampeleka Kai mwingine au mwanaume mwingine, lakini kwa Kai hilo futa. Ila kama unataka kuchezewa, sawa, kama uko tayari kuchezewa, basi Kai atakuchezea, lakini kama kuolewa, kusikuolewa Sakina futa. Pole mama, pole mama yangu kipenzi, utapata mwenzako mwingine. Kwa heri mama.
Haviishi visa kukicha kwenye haya maisha yangu. Maisha, maisha ni siri nzito maishani mwangu. Huyu
Halo.
Unataka nini Vinit? Kwa hayo ulionifanyia haijatosha tu, si ndio manake? Nakwambia sitaki, fanya mambo yako.
Nisikilize basi kwanza.
Nikusikilize kitu gani? Nikusikiliza nini ambacho hutaniambia afu mimi nitakuelewa? Eh? Umenioa mimi. Umeondoka hapa, ndoa yetu haina hata miezi miwili mitatu. Ndo kwanza ni tumetoka kufunga ndoa mimi na wewe. Ukaniahidi kwamba utaondoka unaenda kutafuta maisha, then utanifuata tutaondoka wote. Umefanya nini? Nisikilize nikwambie. Sitaki kusikia la mnadi swala wala la mwazini.
Halo. Halo. Zinduna.
Haviishi visa kukicha kwenye haya maisha yangu. Maisha, maisha ni siri nzito maishani mwangu. Huyu ni nani kama si mimi? Alokufa nani kama si mimi? Huyu ni nani kama si mimi? Alokufa nani kama si mimi? Mazishi.
Ila hapa kaka, jua kali. Labda nikusogeze pale mbele.
Mdogo wangu, nasikia baridi hatari sana. Yaani at least hapa uliponiacha nasikia raha kidogo, na pia nasikia unafuu. Yaani baridi linanisumbua sana, kwani hata maji niliyooga nayo ni ya baridi sana. Kwa hiyo acha hapa jua linipige kidogo niweze kupata uafadhali kidogo. Ila naumwa.
Pole sana kaka. Na hata hivyo hapa Sitochelewa kuja kukutoa. Pumzika kidogo.
Basi sawa, na pia niangalizie huo uji, maana nasikia njaa kwa mbali.
Haya.
Ah. Ah.
Dada, samahani na shida kuongea na wewe kama utojali.
Naam.
Hivi dadangu, wewe na huyu mpumbavu mwenzio Vini, sijui kinaendelea nini mpaka sasa hivi?
Kaka, samahani kwanza. Mimi sitaki kumsikia huyo mtu. Na sio kumsikia tu. Yaani sitaki hata kumuona. Hata kidogo sitaki kumuona.
Ndio. Unajua mimi sio mtoto mdogo. Sio, umenielewa? Mimi sio mtoto mdogo. Pia mimi najielewa na najitambua vile vile. Hayo mambo yako ya kipumbavu hayo. Utakuja kuniona mimi mbaya siku yake hiyo.
Kaka, hayo si mahusiano yangu mimi. Mimi namzungumzia Vinit. Na wewe umeniuliza kuhusu Vinit. Sitaki kumsikia. Kitu ambacho amenifanyia, mambo ambayo amenitendea mimi, sitaki kumsikia kaka. Kwa nini unanitajia huyo mtu?
Sasa nisikilize. Mara ngapi mimi nakuelekeza wewe? Kwani mtoto mdogo? Wewe hujielewi? Yaani mimi ninapopambana kwa ajili yako wewe, unaona mimi mjinga, si ndio? Nisikize Zinduna. Sasa nikija kukusikia tena au nikija kukuona na wewe mjinga mwenzio, nitakuja kufanya kitu kibaya wewe, utakuja kuamini kwenye maisha yako. Sio, umenielewa? Mimi nahangaika kwa ajili yenu nyinyi mndani. Sasa siku yake hiyo nikija kukuona naye, nampigia simu mama kijijini kwamba nitachokuja kumfanyia mwanao atakuja kunikumbuka. Wewe vipi naye? Uniform mfua?
Ndiyo, nimefua.
Kesho shuleni. Mambo ya kipumbavu sitaki. Sio, umenielewa?
Naumwa.
Yaani mndani sijui mwenyewe mkoje sijui wewe. Wewe dawa sishakununulia wewe?
Kwa hiyo mtu mkununulia dawa jana, leo ndio umepona. Naumwa. Naumwa. Unajua maana kuumwa? Naumwa.
Umepona mdomo sasa, si ndio?
Kwani uko unaenda wapi? Unakuja hapa kuna unakoenda?
Amna, nimetoka hapa nikasema nije nikusalimie na kuja kujua jambo letu.
Yaani kuhusu jambo hilo. Sawa, ondoa shaka. Sawa, mimi ndio mama nani? Mimi ndio mama Kai. Na yule Kai ni mwanangu mimi. Sawa. Kwa kama mwanangu mimi yule hawezi kunipinga mimi. Nimeongea naye, nimemuelekeza na amenielewa. Ila lazima aseme kwamba mama, naomba nipe muda na nini na nini. Nikamwambia sawa, nakupa muda, lakini mimi wakati najua.
Lakini mwanamke wenyewe mmemwambia?
Kumwambia mwanamke gani nataka kumuoa?
Ndio.
Nawe. Sasa mpaka nimwambie kweli kama unamuoa fulani hivi atakubali? Mwanamke wenyewe anamfahamu. Ina maana wewe ungejua kwamba unataka kuolewa na mwanaume wenyewe ndio wa design hiyo, ungekubali kweli?
Hapana, singekubali.
Basi. Kwa na mimi yule hajui mwanamke wenyewe namna gani, lakini nimempamba, nimeomba mwanamke yupi, mwanamke mwanangu anafaa, mwanamke anafaa kwa mkwe. Kwa nimemwelekeza kila kitu na nimemwambia kabisa yeye hagaramiki hata mia. Si umenielewa?
Shoga yangu wewe. Kushukuru. Yaani hiyo siku nitakuwa pambe kama ni mama mdogo.
Kama nakuona. Wewe tena.
Wewe.
Zinduna, najua sio kosa lako, na imani wewe taarifa zingekufika mapema ungekuja kumwona kakaangu. Kaka kafariki.
Mazishi, mazishi yangu, mazishi, mazishi yangu haviishi visa kukicha kwenye haya maisha yangu. Maisha, maisha ni siri mzito maishani wangu. Huyu ni nani kama si mimi?
Wenzela.
Abe.
Hebu njoo. Dada yako yuko wapi bwana?
Mimi nimemwambia hivi, Viniti anaumwa. Sijamaliza kumwambia Viniti anaumwa. Amekimbia.
Hivi dada yako ana akili gani bwana? Hivi ni watoto mpoje? Si nimetoka kuongea sasa hivi hapa lakini. Hivi dada yako ana akili gani? Hivi anajitambua lakini? Si nimetoka kusema sasa hivi tu hapa. Hivi ni watoto mpoje? Usi ujinga huo.
Ndio umfuate akamwambia huo ujinga.
Na wewe kilikutuma nini umuelekeze vitu kama hivyo? Kama sio pumbavu kiwe nini?
Alitaka.
Wewe mtoto wewe.
Viniti, naona unaponda raha, umesahau kama kufa kwaja. Viniti, labda kuna sehemu hukunielewa ama ndiyo umeumbwa na dharau, umejiachia sana. Nilikwambia kwamba nina siku chache sana hapa duniani, yaani kiufupi siku zangu zinahesabika na mwisho wa siku zimefika tamati. Mimi sipo tena duniani kama unavyofikiria wewe. Nilikwambia jiandae kwa mazishi, na maanisha mazishi yangu. Na kama mimi nikiwa nimepoteza uhai wangu, sidhani kama wewe utachukua raundi. Mimi nimeshakufa. Sasa kama mimi nimekufa, basi na wewe huna siku hapa duniani, utaondoka. Na ukiondoka, najua uko mbele tutakutana. Sasa nashangaa unadunda katika ardhi ya Mwenyezi Mungu bila kutambua kwamba kuna kifo baada ya maisha. Hivi samahani kwanza, unajua mimi nimekuchoka, alafu hivyo vitisho tisho vyako mimi nimevichoka pia. Naomba tuelewane, unijui sikujui, tusijuane. Kwani wewe hujaona watu wote wakwambia hizo habari zako za kipuzi mpaka unifuate mimi? Kwani mimi nimekukosea nini wewe?
Ni nani kama si mimi? Alokufa nani kama si mimi? Huyu ni nani